Nataka kuanza kusema hivi. Nimeona Eldoret leo watu wamekuwa kwa maandamano, wanaandamana juu ya Mandago. Mandago, nataka nikupee ujanja. Wewe sasa uko kwa serikali na serikali ndio nguvu. Hao Wakalenjin wenye wana demonstrate huku meno yao ikiwa mbele, tunataka uchukue wanajeshi wa Jaluo uwapeleke huko na useme tear gas zimeisha. Sasa kitu yenye iko ni rungu na bunduki, kwa sababu wao watu tukiendaga maandamano wanatuletea mapolisi wa Kalenjin hapa Nairobi, wanatupiga na meno iko nje hivi, hata helmet iwezi funika. Juzi hapa huyu polisi Mkalenjin mwenye alikuwa anapiga Raila, gari ya Raila akitaka kuvunja na tear gas, sasa hii anagonjeka, akijikuna matako anatoa vumbi. Inafaa wenye wanaandamana pia wapelekewe askari wa Jaluo wawaue huko na hizo meno zao. Hii shida yenye tunapitia sasa hii ni yao. Hao ndio wameleta hii shida, na hao ndio tena wanakimbia wanaenda kwa barabara ati pesa yao imekuliwa. We pesa yako imekuliwa, anasema ati mtoto yake alikuwa anataka kuenda sijui Qatar. Qatar na hajasoma. Wakalenjin, kuna Mkalenjin amesoma Qatar? Watu wanaongea Kalenjin. Kama ule msichana wenu anaitwa aje, Kipchoge, huyu mwenye alikimbia juzi akashinda. Hata hajui kuongea Kizungu. Kipyego amemaliza na mbebwa na ndege, amerudishwa hapa Kenya. Huko Qatar hakuna mwenye anaongea Kikalenjin. Sisi tumezoea Wakalenjin, nyinyi mkiona taa mnasonga nyuma, mnaonanga ni kama town imewafikia. Hapa Nairobi hakuna Mkalenjin. Alafu Ruto anatudanganya ati hapa alipata kura. Nani alipigia Ruto kura hapa Nairobi? Raundi tunataka kutembea door to door. Mtu ambaye tunapata amepigia William Samoei Ruto kura, raundi unaenda kupiga kura, na hiyo kura yako ukishapiga, piga hiyo kura picha. Tunataka kuona umepigia nani. Ile siku tutapata umepigia William Samoei Ruto, utajua kwa umbwa ni nje. Point number 2. Hapa bunge la mwananchi Jacaranda, hapa ndio mahali imekuwa ikipiga William Samoei Ruto na mawe akikuja hapa. Na saa hii tunaambia William Samoei Ruto, hawa vijana wanakupiganga na mawe kwa sababu hawana kazi. Mimi kama Tolbaga nywele zote nawaombea kazi. Saa hii recruitment inafanyika hapa Nairobi, wanachukua wanajeshi. Wacha kuchukua watoto wa Cerelac, mtoto mwenye amelelewa na mkate na sijui pudding. Ati mtoto akilia kidogo, ati anakuaruzwa mgongo, anaambiwa daddy, anaitwa daddy. Amegrow akiitwa daddy. Alafu unataka kuchukua huyo mtoto uende unyeshe Al-Shabaab. Nyinyi ndio mnafanya Wakenya wanauliwa. Kuja hapa Jacaranda, chukua mtu mwenye amezoea mawe. Chukua Nyango, chukua Wanyonyi hapa, peleka kuwe mwanajeshi. Hapa Jacaranda kuna ile sura yenye Al-Shabaab ikiona inatoka mbio. Hakuna haja ya kuchukua Mkikuyu ama Mkalenjin mwenye meno inataka kumwangusha chini. Kuja hapa Jacaranda, ukipata ule mtu mwenye alipiga kifua ya mwanajeshi na mawe akaanguka, huyo mtu andika yeye akuwe Kenya Army. Ule mtu ambaye alipiga ndege na mawe, huyo mtu ni Air Force. Na ule mwenye alipiga lori ya mawe, lori ya maji, huyo ni Navy. Hakuna haja ya kuangalia papers. Pepa, hakuna pepa inaenda kupiga Al-Shabaab. Mwenye anaenda kupiga Al-Shabaab ni bwana kautie. Mwenye anaenda kupiga Al-Shabaab si pepa, ni mwanajeshi. Naambia Mr. William Samoei Ruto, hapa Jacaranda kuji chukue wanajeshi hapa. Mimi sina kazi, na usipotuchukua utuandike kwa jeshi. Sisi sasa tungekuwa jeshi, sasa tungekuwa huku mahali wajinga wameandamana. Leo wangejua wajui. Nikimalizia, kama hutatuandika jeshi, next time ukikuja Jacaranda, mtindo ni ule ule. Wale wenye hutaki kuandika kazi utawapata wakiwa wamelala hapa kwa mawe, wanangojea ile wheelbarrow yenye uliwaahidi. Wewe umetuahidi wheelbarrow, unatuletea sijui ati pikipiki. Nani alikuomba pikipiki? Watu walikupigia kura juu ya wheelbarrow. Sisi tulikuwa tunataka kuuza miwa, wewe unatuletea pikipiki, na mimi sijui kuendesha pikipiki. Naambia Mr. William Samoei Ruto, sasa hii katiba unataka kubadilisha. Katiba badilisha sana, lakini mahali uangalie kwa hiyo katiba ni mahali naongelea maandamano. Tunataka ukikutana na Mjaluo umeenda maandamano, polisi anamchukua anamrudisha kwa nyumba safe. Nikipiga kifua ya polisi na mawe, unaniambia yes boss.
Hakuna kupiga risasi juu. Hiyo ndio mahali tunataka ibadilishwe kwa katiba. Mambo ingine tunataka ibadilishwe kwa katiba ni mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ashindwe asishindwe, Raila Amolo Odinga lazima hizi State House. Kwa sababu gani? Hii Kenya tuko na Raila Amolo Odinga moja. Umewahi sikia Rigathi Gachagua akiitwa Raila Amolo Odinga? Umewahi ona jina ya Raila Amolo Odinga ikiwa kwa nini kwa Biblia? Hiyo ni jina ya mtu mmoja peke yake hapa Kenya. Watoto wote, kila mtu mwenye amezaa hii Kenya akapea mtoto ati jina ya Raila Amolo Odinga. My friend, huyo mtoto ataanda maandamano kwa tumbo. Yes. Hiyo jina si jina ya kupea mtoto fogodhari hapa Kenya. Hiyo jina ni jina ya mtu mmoja, na akikufa ataenda mbinguni. Raila hatakufa. Raila atakuja akuwe na nini buombe mawengweng, aende mpaka mbinguni. Raila hatakufa, yeye ataenda kama Elijah. Wewe ukipea jina ya Raila, tumepea mtoto mdogo, huyo mtoto ataanza maandamano kwa tumbo. Bana, wewe unataka nini? Haya ndio hiyo.